Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Hii ni HMG, leo tupo Home Sweet Home Tanzania, Back to Tanzania Movement, Back to Africa Movement. Leo tunaangazia kabila la Wanyakyusa kutoka mkoani Mbeya. Wanyakyusa pia huitwa Wangonde au Wasochile, ni kabila la watu wanaoishi kwenye wilaya ya Rungwe katika sehemu za kusini za mkoa wa Mbeya nchini Tanzania, kaskazini kwa ziwa Nyasa. Lugha yao inaendelea kutumika sana ni lugha ya Kinyakyusa. Mara nyingi Wangonde upande wa kusini wa mto Songwe nchini Malawi huhesabiwa pamoja nao katika kundi lile lile. Mara nyingi Wangonde upande wa kusini wa mto Songwe nchini Malawi huhesabiwa pamoja nao katika kundi lile lile. Mnamo mwaka 1993 watu zaidi ya milioni walikuwa wakijumuishwa kwa jina hili, takriban watu 750,000 upande wa Tanzania na takriban watu 300,000 upande wa Malawi. Kihistoria, watu wanaoitwa leo Wanyakyusa waliitwa Wakonde, ambao kati yao Wanyakyusa walikuwa ndio kabila kubwa wakati wa karne ya 20. Wanyakyusa limekuwa jina la kundi kwa ujumla. Hadi leo hii kanisa la Kiluteri la KKKT linatumia jina la Dayosisi ya Konde kwa eneo lake katika mkoa wa Mbeya. Wakati Wajerumani walipofika sehemu za kaskazini mwa Ziwa Nyasa mwishoni mwa karne ya 19, hawakuona tofauti ya msingi kati ya watu wa Malawi kaskazini na wale wa Rungwe mkoani Mbeya. Wakawaita wote Wakonde kutokana na jina hilo lililokuwa kawaida ziwani. Mgawanyiko wa Wanyakyusa. Wanyakyusa toka zamani walijulikana kama watu wa Konde. Wengi walikuwa kaskazini mwa Ziwa Nyasa, lakini harakati za maisha na mabadiliko ya mazingira, wengi wao wakakimbilia Mbeya mjini na sehemu nyinginezo za mkoa wa Mbeya. Pamoja na hayo, Wanyakyusa wapo wa aina mbili, nao ni Wanyakyusa kutoka Kyela na Wanyakyusa kutoka Tukuyu. Twende tuangazie sifa za Wanyakyusa wa Kyela. Wengi si wapole mtu afanyapokosa, wanamcha Mungu sana hawa, wanajua kupenda, hawapendi dharau, wanapenda kujulikana hasa kama wamesoma hadi kupata degree. Ni wapiganaji sana kimaisha, wana wivu sana katika masuala ya mapenzi ama masuala ya kadamansiki haya, wanapenda haki itendeke, hawapendi ubabaishaji. Ni watu shupavu sana kwenye kazi za kujitolea hasa za kijamii. Hawa ni sifa za Wanyakyusa kutoka Kyela. Twende tukaangazie sifa za Wanyakyusa wa Tukuyu. Ni wapole, wanamcha Mungu, wanajua kupenda, hawapendi dharau kabisa, wanajituma kwenye kazi hasa kilimo, wana wivu sana, wanapenda haki itendeke na hawapendi ubabaishaji. Ni watu jasiri na wasiogopa vitisho, ni welevu. Hawa ni sifa za Wanyakyusa kutoka Tukuyu. Kinyakyusa pia huitwa Kingonde, ni lugha ya Kibantu nchini Tanzania inayozungumzwa na Wanyakyusa wanaokaa hasa Rungwe. Mnamo mwaka 2006 idadi ya wasemaji wa Kinyakyusa imehesabiwa kufikia watu takribani 805,000. Pia kuna wasemaji wa lugha hiyo takribani 300,000 nchini Malawi. Kufuatana na uainishaji wa lugha za Kibantu wa Malcolm, Kinyakyusa ipo katika kundi la M30 na asili ya jina hilo la Wanyakyusa ni kutokana na jina la mke wa mtawala wa kimila au chifu aliyeitwa Kyusa. Pia awali waliitwa Sokile, hiyo ni kutokana na salamu yao ya asali aliyosema soki soki na. Lugha ya Kinyakyusa ina irabu 7 na konsonanti 26. Pia tofauti kati ya irabu fupi na irabu ndefu huleta tofauti za maana. Ingawa Wanyakyusa wana shughuli zinazofanana na makabila mengine ya Kibantu hasa kilimo, wana mila na desturi za kipekee zinazoiwezesha nchi yetu ya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi zilizosheheni urithi wa makabila zaidi ya 130 yenye utamaduni, mila na desturi tofauti. Chakula, mavazi, ngoma na nyumba za asili ni miongoni mwa mambo yanayoainisha utamaduni wa Wanyakyusa. Chakula cha asili cha Wanyakyusa kinaitwa mbalaga ambacho hutengenezwa kwa kutumia ndizi pamoja na supu ya maharage. Pia hula kande, wali kwa kiasi fulani na nyama ya mbuzi. Kande kiasili zilipikwa kama chakula maalumu kwenye misiba. Mpaka leo hii utakapoenda Mbeya kwenye msiba, basi tegemea kukutana na kande, wenyewe wanaita ngati. Pia Wanyakyusa wana aina tatu ya mavazi ya asili ambayo yalitengenezwa kwa kutumia magome ya mti wa mtamba na mkanda wa kufungia kiunoni ulitengenezwa kwa kutumia mti wa mwanzi mbichi ama mianzi. Vazi hilo lilivaliwa misili ya lubega likijulikana kwa jina la liumbi, lilivaliwa siku maalumu ya matambiko.
Vazi hilo liliitwa kikwembe, lilivaliwa na viongozi, huku vazi lingine maarufu kwa jina la kilundo lilikuwa vazi la kawaida kwa watu wote wa Wanyakyusa. Pia Wanyakyusa wana ngoma za asili maarufu kama ipenenga na mapalano. Ipenenga ni ngoma zilizopendwa sana na zilichezwa na wazee na wakati mwingine machifu wa ukoo wa Wanyakyusa. Walivalia vizuri na kucheza kwa madaha na umakini wa hali ya juu kwa kufuata mlio wa ngoma huku wakizunguka mduara. Weka kati sebene tulicheze. Hii ni HMG Sauti ya Mwafrika. Mapalano ni ngoma kubwa inayochezwa baada ya mavuno. Mpigaji huweka ngoma usawa wa kifua na kuipiga kwa kutumia vijiti. Wachezaji hushika mikongojo na kucheza kwa duara. Sebene linadundwa. Hii ndio asili ya Wanyakyusa. Jivunie Tanzania, jivunie kuwa Mtanzania, proud Tanzania, viva Africa, sauti ya Mwafrika. Nyumba za asili za Wanyakyusa zinaitwa isienge na zinajengwa kwa kutumia miti ya mianzi, kisha kwa ndani husilibwa na udongo wa mfinyanzi. Kwa kuwa Wanyakyusa walikuwa na mfumo wa kuoa wake wawili, walijenga nyumba mbili, yaani isienge ndogo maarufu kama msonge na isienge kubwa maarufu kama banda kwa lugha ya Kiswahili. Mke mkubwa na watoto walikaa kwenye nyumba ndogo na mke mdogo alipendelewa kwa kupewa nyumba kubwa. Mfumo wa ndoa za mitaala ulimlazimu mwanaume anayetaka kuoa kuchangia 80% ya gharama za mahari, tofauti na makabila mengine ambao wazazi wa bwana harusi ndio wenye uzingatia umri na jinsia. Kwa kuwa zamani watoto wengi hawakuwa na fursa za kusoma, walipata mafunzo kutoka kwa wazazi wao. Wavulana walipofikisha umri wa miaka kati ya 11 hadi 12, walikusanywa kutoka familia tofauti na kupelekwa mbali na nyumba zao na wazazi wao ili kujifunza maisha ya kujitegemea na kuanzisha vijiji vipya kwa kujenga nyumba kisha kuoa na kuanzisha familia zao. Hilo ndilo kabila la Wanyakyusa. Wakiwa katika mafunzo walipelekewa chakula ambapo wavulana wote walishirikiana na kula pamoja kama watoto wa mtu mmoja. Ilikuwa mwiko Mnyakyusa kubagua watoto hasa wakati wa kula, yani ni mwiko kumbagua mtoto wakati wa kula. Mfumo huo wa maisha ulilenga kuimarisha urafiki, heshima na mahusiano bora baina ya koo tofauti na jamii ya Kinyakyusa kwa ujumla. Ni mfumo huo huo unaoaminika kuwa chanzo cha Wanyakyusa kujiamini na kushirikiana sana kulinganisha makabila mengine nchini Tanzania. Baada ya wavulana kuoa na kuanza maisha yao ya kujitegemea, baba zao waliwapa madaraka ya kuongoza familia kama wakuu wa kaya, na pia walipewa hadhi ya kumiliki mifugo. Utaratibu huo unajulikana kama ubusoka kwa lugha ya Kinyakyusa. Mfumo wa kupeleka watoto wa kiume kwenye mafunzo wakiwa na umri wa miaka 12 umekuwa mgumu kufanyika kwa sasa, kwa kuwa watoto wanahitimu shule ya msingi wakiwa na umri wa miaka 13 mpaka 16 na hakuna ardhi ya kutosha siku hizi kwa ajili ya kuanzisha vijiji vipya vya Kinyakyusa huko mkoani Mbeya. Mfumo wa maisha umeathiri sana malezi kwa vijana, kwani hutumia muda mwingi kuwa shuleni na baada ya shule baadhi huhamia mijini na wengine kubaki kijijini kwa ajili ya shughuli za kilimo. Wanyakyusa ni miongoni mwa makabila machache yaliyojaribu kuvunja mfumo dume katika ngazi za uongozi. Taarifa za utafiti uliofanywa na mtafiti Wilson mnamo mwaka 1870 kuhusu historia ya Wangonde Wanyakyusa, yani kutoka Nyasaland, zinasema kuwa Wanyakyusa wamewahi kuwa na kiongozi mwanamke aliyefahamika kwa jina la Nyanseba, yani Nyanseba. Inasemekana kuwa kiongozi huyo alijaribu kuweka utawala mfumo jike, lakini hakufanikiwa kwa kuwa alipinduliwa na wafuasi wake ambao waliweka dola la mfumo wa utawala wa kifalme. Hata hivyo, juhudi za wanawake wa Kinyakyusa za kutaka mfumo unaozingatia usawa zinaweza kuonekana kupitia majina ya watoto, ambapo watoto wa kiume kupewa majina ukoo wa mama zao, yaani mtoto anapewa jina linalotoka katika ukoo wa mama yake, na watoto wa kike kupewa majina ukoo wa baba zao. Hiyo ni different, wanabadilishana huku na huku. Mfumo huo wa majina uliwekwa ili kuhakikisha kuwa jina la Nyanseba litaendelea kutumika kwa lengo la kujenga jamii yenye usawa miongoni mwa Wanyakyusa. Ingawa kuna utaratibu wa kutumia majina ukoo wa baba na mama, bado wanawake wa Kinyakyusa wanaungana na wanawake ulimwenguni kote kukabiliana na changamoto kubwa ya kuvunja mfumo dume na kujenga mfumo unaozingatia haki na usawa, hasa katika upatikanaji wa elimu, haki ya kumiliki ardhi na mali, na kushika nafasi za kutoa maamuzi. Wanawake wa Kinyakyusa kwa asili ni wachapakazi na wanaopenda kwenda na wakati kwa kutumia zana za kisasa ili kurahisisha kazi na kuepuka hasara ya kufanya kazi moja kwa muda mrefu sana.
Kabla ya kuingia kwa dini ya Kikristo na Kiislamu, Wanyakyusa walifanya ibada zao katika eneo la milima ya Chikungu na waliomba Mungu kwa jina la Kyala, yaani Kyala kule kwa Kinyakyusa anajulikana Mungu, awaepushe na majanga hasa njaa na mafuriko. Ibada ya matambiko iliongozwa na kiongozi wa kiimani maarufu kwa jina la Kyungu. Wanyakyusa waliamini kuwa Kyungu ana uwezo wa kuwasiliana na mizimu ili kuleta mvua. Siku ya tambiko la kuomba mvua ilikuwa marufuku kwa mtu yeyote kuwasha moto, hasa nyakati za asubuhi, hadi pale Kyungu atakapowasha moto mkubwa kando ya kipande kidogo maarufu kama moto ufya, kama ishara ya kutoa salamu maombi ya mvua kwa mizimu. Hapo akiwasha moto ametoa salamu za ishara ya maombi ya kuletewa mvua. Wanyakyusa wa kale waliamini kuwa moto mkubwa ukizimika muda mfupi baada ya kuwashwa, basi ombi limekataliwa na hivyo shughuli ya kuomba mvua kubadilishwa hadi siku nyingine. Kutokana na kushamiri kwa imani ya ushirikina miongoni mwa Wanyakyusa, mtu akihisiwa kuwa ni mchawi aliweza kufukuzwa au kutengwa na jamii kwa kipindi chote cha utawala wa kiongozi aliyemtenga. Waliamini kuwa dawa maarufu kama umwafi ina uwezo wa kukamata wachawi. Iliaminika kuwa mtuhumiwa uchawi akinywa dawa na kuitapika basi hana uchawi, ila asipotapika ni mchawi na anapaswa kutengwa. Hata hivyo, mambo yamebadilika kutokana na ongezeko la wasomi, pia kuenea kwa dini mbalimbali na ustaarabu wa kisasa. Ingawa mfumo wa maisha umebadilika sana, baadhi ya Wanyakyusa bado wana hofu juu ya wachawi na imani ya ushirikina imetawala katika baadhi ya maeneo ambapo waganga wa kienyeji na viongozi wa dini hutumika kuleta amani katika jamii. Wanyakyusa walikuwa na utaratibu maalum wa kuzika kwa kutumia ibada za kimila. Marehemu alifungwa nguo iliyotengenezwa kwa magome ya miti inayojulikana kwa jina la unyuso. Nguo hiyo ilitumika kumfunika marehemu misili ya sanda, kisha aliwekwa kwenye shimo la duara maarufu kwa jina la itago. Baadhi ya miili ya watu haizikwi, bali iliwekwa sehemu ya wazi kisha kufunikwa kwa kifusi cha udongo pamoja na matawi ya miti ya mianzi kwa imani kuwa marehemu hao watageuka kuwa mizimu. Kwa mujibu wa historia, mnamo mwaka 1832 Wanyakyusa waliacha baadhi ya mila na ibada za jadi na kujiunga na dini ya Kikristo ambayo ilitoa mwongozo mpya wa kuzika. Hata hivyo, Wanyakyusa wamebadili baadhi ya mila na desturi zao na hivi sasa wanazika kuzingatia imani na dini ya Kikristo ama Kiislamu. Mfumo wao wa maisha umebadilika sawa na jamii nyingine za Kiafrika ambapo dini, elimu, mfumo wa uongozi na zana za kufanyia kazi zimesababisha Waafrika kuacha baadhi ya mila na desturi zao. Hili ni kabila la Wanyakyusa kutoka Mbeya. Hii ni HMG, sauti ya Mwafrika, sauti inayosema Back to Africa Movement. Harakati ziendelee na sign out.
Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.